Mtu wa Mungu, ni siku tena nyingine ambayo kile ambacho nataka kuzungumzia asubuhi ya leo ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana kwa habari ya maombi ya asubuhi yenye kuharibu ndoto mbaya. Maombi ya asubuhi yenye kuharibu ndoto mbaya. Maombi ya asubuhi yenye kuharibu ndoto mbaya. Kumbuka ni mwendelezo wa faida za kufanya maombi ya asubuhi sehemu ya pili. Faida ya kufanya maombi ya asubuhi sehemu ya pili. Lakini hii kina kabisa nitajikita kuzungumzia kwa habari ya maombi ya asubuhi yanawezaje kusaidia kuharibu ndoto mbaya. Pale ambapo unakuwa umeota ndoto mbaya, je, maombi ya asubuhi ni maombi ya msaada kiasi gani katika kuhakikisha ya kwamba na ya kuwa kila aina ya ndoto mbaya ambayo umeota inaweza kuharibiwa. Kwa hiyo ninakuomba mtu wa Mungu popote ulipo, kama ulikuwa umeshare linki na mtu yoyote, mtu wako wa karibu, in case hakusubscribe katika channel yetu na kupata notification, na si watu wengi vile vile wana mapana ya kujua namna gani YouTube inatenda kazi, unaweza ukamfikia tena, aweza ukampigia simu ukamjuza, ama unaweza ukamtumia linki kwenye WhatsApp yake tena ili aweze kuwa connected na kile ambacho nakizungumzia asubuhi ya leo. Kama ambavyo nimeweka bayana, ni kitu muhimu sana. Kila mtu ni muota ndoto. Kila mtu ni muota ndoto. Tofauti tu tunatofautiana. Wako watu ambao wanaota ndoto kila siku na wako watu ambao inawachukua muda kuota ndoto. Lakini hata ikuchukue muda kiasi gani, ziko ndoto ambazo ni muhimu utajikuta umeota. Zipo ndoto ambazo ni muhimu utajikuta umeota. Na umuhimu wa hizo ndoto unaweza ukawa katika pande mbili. Inaweza ikawa ni ndoto itakayokuletea uharibifu katika siku zako za usoni, ama inaweza ikawa ni ndoto itakayokuletea mafanikio na ustawi katika siku zako vile vile za usoni. Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Nitasoma kuanzia mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Zingatia hilo neno, Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu, Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufananiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wote na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema, mstari wa 10, machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukunitakia maisha ya siku nyingi, wala hukunitakia utajiri kwa nafsi yako, wala hukunitakia roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala badala yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Mstari wa 13. You see here, mtu wa Mungu, eh? Unaona hapa, eh? Tunaona Suleimani ametokewa na Bwana kwenye ndoto. Suleimani ametokewa na Bwana kwenye ndoto. Anasema na huko Gibeoni, Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku, mstari wa 5. Akazungumza naye na baadaye Suleimani akaomba hekima na Bwana akampatia hekima na utajiri na mali. Na hata Yesu alipokuja duniani alisema ya kwamba katika watu waliozaliwa na mwanamke, Suleimani alikuwa ni wa kiwango kingine kabisa. Na Suleimani habari zake zimeandikwa kwa Waislamu na Wakristo. Alikuwa ni mtu mwenye hekima, lakini hekima aliipata kwenye ndoto, baada ya kutokewa na Bwana kwenye ndoto. Sasa nisikize kwa makini. Wewe unapoota usiku, wewe unatokewa na wakina nani? Ni wakina nani wanakutokea usiku? Na wanapokutokea usiku wanapandikiza mbegu gani? Ni roho gani zinakutokea usiku, mtu wa Mungu? Na hizo roho zinapokutokea zinapandikiza mbegu gani? Wako watu usiku wanatokewa na majini maba, wanafanya mapenzi na watu wasiowajua, wanafanya mapenzi na majini, na vitu vya uovu vinapandikizwa ndani yao. Yuko mtu ambaye siku moja nilikuwa naongea naye, binti moja hivi ambaye alikuwa na bleed, anatokwa na zile siku za mwanamke mwezi mzima. Wakati naongea naye, Roho Bwana akaniambia muulize huyu huwa anaota ndoto gani. Nikamuuliza, akaniambia kila akiwa kwenye siku zake huwa anatokewa na joka, joka kubwa linakuja, lile joka linambeba, linasema mke wangu, ngoja nikupeleke nyumbani. Joka lile linambeba, linampeleka polini kila anapokuwa kwenye siku zake. Na akifika polini, yule binti alikuwa ananiambia lile joka lilikuwa linakunywa ile damu ya yule mwanamke ambaye yuko katika hedhi. Imedumu hiyo hali kwa miaka mpaka nilipokutana naye nikajua kuna mambo mabaya ambayo shetani anapandikiza kwa huyu binti kwa njia ya ndoto. Alikuwa na maumivu makali sana, mtu wa Mungu, na nikamhudumia akafunguliwa. Amen. Nani anakutokea kwenye ndoto? Wengine kwenye ndoto wanatokewa na bibi zao. Wengine kwenye ndoto wanatokewa na roho za watu waliokufa. Roho za watu waliokufa. Huwezi ukatokewa na roho ya mtu aliyekufa ukastawi na kufanikiwa, mtu wa Mungu. Huwezi. Kama unatokewa na roho za watu waliokufa, vitu vitakufa maishani mwako. Wako watu yuko katika hali ya mahusiano, anakaribia kuolewa, alafu shangazi yake aliyekufa anamtokea usiku, anazungumza naye au anampa kitu. Unaamka asubuhi umemchukia yule mwanaume au mwanaume amekuchukia wewe, mahusiano yanakufa. Vitu gani huwa vinakutokea unapokuwa umelala? Amen. Kumbuka nazungumzia kwa habari ya faida za kufanya maombi ya asubuhi. Kwa nini kuna connection na hiki ambacho ninafundisha? Kuna connection gani kati ya hiki ambacho ninafundisha na kile ambacho tunatakiwa tukiombe asubuhi ya leo? Ndio tunarudi pale ambako nilipofundisha jana Injili ya Mathayo sura ya 13 ile. Injili ya Mathayo sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Mstari wa 26. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu ambaye alipanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui, akaja shetani, akaja mchawi, akaja nyoka, akapanda magugu katikati ya ngano wakati wa usiku akaenda zake. Baadaye, manake Nilizungumza jana. Baadaye manake umeamka asubuhi au kuomba kung'oa yale magugu, kuharibu ile ndoto mbaya, kuipiga na kuizuia ile roho iliyopandikizwa maishani mwako. Unaamka unasema ilikuwa mea, ngano ilipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Do you understand, mtu wa Mungu? Unaelewa mtu wa Mungu anachozungumza? Baadaye maana yake nini? Unapokuwa umeota ndoto usisubiri baadaye, usisubiri. Umeamka asubuhi, kwa jina la Yesu ninatengua mashauri ya hii ndoto. Nina mchawi aliyenitokea leo na akanilisha. Wengine wanaota usiku wanakula vyakula hawavielewi, unaamka asubuhi umeshiba. Unakuwa huna hata bajeti ya kunywa chai wala kula mchana, siku nzima umeshiba. Kabla hujajua unakuta umepata shida ya kidney failure, mara unaambiwa na vidonda vya tumbo, gesi. Kumbe ile gesi mtu wa Mungu ilipandikizwa usiku kwa kuota ndoto ya kula kula kwenye sherehe ambazo wewe huzijui. Mwaka 2016 17 nilitoa binti moja hivi katika familia ya mzee mmoja hivi. Ile binti alikuwa amepanga kwenye ile ya mzee Kilimo. Akawa amekuja kwangu, alikuwa nikamuuliza shida yako nini? Akaniambia usiku huwa naota ndoto na mimba. Sasa asubuhi maziwa yanakuwa yani usiku huwa anaota ndoto amezaa. Akiamka asubuhi haya maziwa yanakuwa yanatoka. Yani kama mwanamke anapokuwa ananyonyesha si anatoka na maziwa mengi. Akawa ameenda hospitalini wakamwambia hiyo kisayansi inaitwa prolactin. Prolactin situation ama disease. Yani ni ile hali ya mwanamke ambaye hajazaa bado anakuwa anatokwa na maziwa. Wakajaribu kumtibia huko ikashindikana. Wakamwambia una hormone imbalance na vitu vingine. Wakamleta kwangu, nikamuuliza wewe unaota ndoto gani? Akaniambia. Nikajua huyu usiku akiwa amelala alipandikiziwa mbegu mbaya, lakini kwa sababu ya udini hakuweza kupata msaada. Nikamwombea na ile hali ikanyauka. Ndio maana ni muhimu kufanya maombi ya asubuhi. Mtu wa Mungu, naomba inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Mungu, tukaombe ya kwamba na ya kuwa katika asubuhi ya leo, kama kuna ndoto yote mbaya ambayo uliota, basi ni wakati wa kuharibu DNA ya hiyo ndoto mbaya katika siku ya leo, katika viwango vya ajabu, katika jinsi ya kutisha, katika namna ya kushangaza, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Mungu. Ninaomba pale ulipoinua sauti yako mtu wa Mungu, tunapoenda kuomba, kama kuna ndoto yote mbaya uliota, omba katika jina la Yesu. Roho ambayo ilinitembelea usiku kupitia mkono wa yule mwovu ili kuniletea magugu maishani mwangu, ili kuleta uharibifu katika ndoa yangu, ili kuleta uharibifu katika watu wa jamii yangu, ili kuleta uharibifu katika hatima yangu, ninaiharibu na kuipiga hiyo roho katika asubuhi ya leo, nikikiri ya kwamba na ya kuwa sintokuwa mateka kwa jinsi yoyote iwayo yoyote. Ninakataa magonjwa kupitia ndoto, ninakataa kila hali ya kuchanganyikiwa, kila hali ya laana kupitia lango la ndoto katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Ninakomboa lango la ndoto kwa damu ya Yesu, uzima wa milele na moto. Naomba inua sauti yako mtu wa Mungu unapoomba kule ulipo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nadhani ni topic ndefu sana. I'm trying my level best kuifupisha sana ili kufikia watu wengi.
Amen. Lakini naomba inua sauti yako unapoomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, tunakuja mbele zako watu wako katika asubuhi ya leo, tukijua ya kwamba na ya kuwa tumetambua siku ya leo ya kwamba njozi ni lango ambalo linaweza likatumika kujiliwa na Bwana ili aweze kupanda mbegu njema maishani mwetu, mbegu ambayo ikiota tutakuwa na maisha mema, tutakuwa na maisha ya ustawi, tutakuwa na maisha ya mafanikio. Lakini at the same time, ndoto ni lango ambalo adui, shetani, wachawi, roho chafu, malaika wa giza nao ulitumia kwa ajili ya kupanda magugu, ili katika siku za usoni baadaye maisha yetu yawe yamezungukwa na mambo mabaya. Wako watu ambao waliota ndoto mbaya na katika siku zao za usoni wakaugua vibaya, yakiwa ni matokeo ya zile ndoto walizoota. Wako watu ambao walikuwa wana amani na furaha katika ndoa, lakini wakaota ndoto mbaya na amani ikatoweka katika ndoa. Baba, katika asubuhi ya leo tunaomba ya kwamba na ya kuwa kupitia damu ya Yesu, kila gugu ambalo limepandikizwa maishani mwetu, kila roho ambayo ilituvamia kwa namna moja ama nyingine kupitia lango la ndoto, Baba, tunatamka ya kwamba hiyo roho ya kishetani, e Bwana, ambayo imeachiliwa ili kuwafanya mateka na kuwaletea shida watu wako, tunailaani hiyo roho. Nikitamka katika asubuhi ya leo, e Bwana, yoyote ambaye ameota ndoto anakula au anakunywa kinywaji chochote kilichowekwa wakfu katika madhabahu ya kishetani, Baba, ninaharibu nguvu ya iko kinywaji, ninaiharibu roho ya magonjwa especially ambayo huingiziwa wanadamu kwa njia ya kulishwa chakula usiku, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu, uliye wa kweli, Alfa na Omega, ninalitia jina lako e Bwana katika asubuhi ya leo, ya kwamba na ya kuwa e Bwana tunakata kila connection kati yetu na waliokufa. Yoyote ambaye anaota ndoto za watu waliokufa, e Bwana, anatokewa na bibi yake, anatokewa na babu, anatokewa na mjomba, shangazi na rafiki. Hiyo ni roho ya mapooza ambayo imetumwa kwa ajili ya kusababisha umauti na mapoza katika maisha ya watu wako. Baba, tunalaani kila roho za watu waliokufa, na ya kuwa kila ndoto mbaya za majini maaba, kila ndoto mbaya za majini bahari ambazo zinawasumbua watu wako, e Bwana, wakiota wanafanya mapenzi, wakijamiana na watu wasiowajua ama watu wanaowajua lakini hawapo katika agano la mahusiano na ndoa. Hiyo ni roho ya kuibiwa nyota, hiyo ni roho ya kuchukuliwa mafuta ya ustawi na kufanikiwa, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Baba, ninaomba katika asubuhi ya leo, e Bwana, ninaipiga hiyo ndoto ya kuota kufanya mapenzi, na ninatamka uchumi wako wa watu wako usidhoofishwe na aina hiyo, e Bwana, ya ndoto zinazosababishia ile hali ya kuibiwa mafuta ya utajiri, neema, e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba moto wa madhabahu ukashuke na kuteketeza kila agano ya roho ya majini maaba, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Tunailani, O Lord, tunaisambaratisha, tunaiangamiza, tunaiharibu katika jina la Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Baba, katika siku ya leo, Baba, katika siku ya leo tunaomba e Bwana, moto ukashuke, moto unaoteketeza vichaka na kila nguvu za giza, e Bwana, ukashuke kinyume na yule muovu, e Bwana, kinyume na kila aina ya majini bahari, katika jina la Yesu. Yoyote Bwana aliyeota amepoteza kitu akiwa amelala usiku, amepoteza begi, amepoteza saa, amepoteza gari, Baba, tunaharibu e Bwana roho ya wizi na roho ya kupotea kwa mali nyakati za usiku e Bwana, na asubuhi huyo mtu akiwa anashangaa shangaa, baadaye e Bwana akaanza kukutana na ile hali ya uchumi wake kudhoofika, biashara zake kuyumbayumba. Lakini katika asubuhi ya leo e Bwana, watu wako tunakataa kila aina ya ndoto mbaya e Bwana. Watu wako tunakataa kila agano la ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, mwaminifu na wa kweli, Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Baba, katika siku ya leo e Bwana, ninainua sauti yangu katika namna ya ajabu na katika jinsi ya kutisha, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega, uliye mwanzo na mwisho. Baba, ninaomba katika namna ya ajabu na katika kasi ya kutisha e Bwana, na ukawe moto thabiti dhidi ya kila yule muovu e Bwana, yoyote aliyeota ndoto ya kwamba amezikwa ama watu waliokufa wanamtokea, tunailaani roho ya mauti, tunailalua e Bwana, tunaisambaratisha, tunavunja agano kati ya walio hai na waliokufa. Maana Bwana Yesu alisema ya kwamba waacheni wakfu wawazike wakfu wenzao, kwa maana hakuna agano kati ya waliokufa na walio hai. Katika jina la Yesu tunaitia damu ya Yesu e Bwana kuliharibu agano kati ya walio hai na waliokufa, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi. Baba, katika siku ya leo tunaitia moto, tunaitia moto e Bwana, viwango vya ajabu vya moto, viwango vya ajabu vya moto, katika jina la Yesu mwana wa Mungu.